Mtazamaji, karibu kwenye Kurunzi ya Lamech hii leo, ikiwa tunazungumzia kuhusu kero ya ukame kaskazini mwa Kenya. Najua kwamba ni swala ambalo hivi sasa wengi hawaangalia angazii kwa sababu wamelipuuzilia mbali, na hivi sasa tumepeana kipaumbele yale maswala ya siasa. Kwa hivyo sasa tunalizungumzia swala hili, maana ni swala ambalo linagusa Wakenya kwa moja kwa moja. Kulingana na ripoti iliyotolewa na shirika la Oxfam na Save the Children ni kwamba Mkenya mmoja hususan katika maeneo yenye ukame anakufa kutokana na njaa kila baada ya dakika 48. Ripoti hiyo inasema kwamba Wakenya milioni 4.5 wameathirika zaidi na ukame katika maeneo ya kaskazini mwa Kenya. Katika pembe la Afrika Mashariki, watu zaidi ya milioni 23 wameathirika na mifugo zaidi kuendelea kufa kutokana na ukosefu wa chakula na maji. Mashirika haya sasa yanasema kwamba juhudi za Umoja wa Mataifa kuliangazia swala hili hazijafika kwa wakati ikilinganishwa na hitaji kubwa lililopo katika maeneo haya. Hata hivyo, mashirika haya yanatoa mwito kwa serikali ya Kenya na Umoja wa Mataifa kuweka mipango kabambe katika udhibiti wa hali hii na kutoa misaada ambayo kwa sasa inahitajika zaidi katika sehemu hizi. Aidha, mashirika haya yameonyesha hofu ya ufisadi katika mpango mzima wa Inua Jamii unaonuia kuwapa familia zilizoathirika shilingi 2,000 kila mwezi. Mashirika haya pia yanatilia shaka iwapo serikali inawajibika kulingana na vile inavyoeleza katika vyombo vya habari. Hii ni kwa sababu mashirika haya yanasema hali ilivyo kwa sasa ni mbaya kabisa ikilinganishwa na habari kutoka kwa serikali. Idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini inaonyesha kwamba maeneo ya mashariki mwa Kenya hususan pembe la Afrika huenda yakashuhudia muda mrefu wa kiangazi hadi mwaka 2023. Hii ni kutokana na athari za tabia nchi ambazo kwa sasa zimekuwa ngumu ama gumu kuzidhibiti, hususan kwa mataifa yanayoendelea kama vile Kenya. Wanawake, watoto na mifugo wameathirika pakubwa, huku mifugo wengi wakifa na wale waliobaki wakiwa wamepoteza kilo au hata nguvu za kuzaana. Watoto wanashuhudia utapiamlo. Wengi sasa wanakula matunda ya msituni, huku wengine wakienda kwa siku kadhaa bila chakula. Martin Griffith ni katibu msaidizi wa maswala ya kibinadamu Afrika. Tuweze kupata nachokisema.
Have nothing left. They have no animals. They try to get food by making brooms that can't sell. The only food available for their children is sometimes from the schools. But to send a child to the school, you have to go 6 kilometers to get water, so the child can take water to the school. Lomapus deserves our attention, but more important than that, we must give these people choices beyond smashing this fruit, as we see behind us, for the children to have the slightest possibility to survive to the next day. This is wrong. It's as simple as that.
Naam, kulingana naye Martin Griffith, hali hii inaendelea kudhoofika kila uchao. Hapo awali mkurugenzi mkuu wa shirika la chakula ulimwenguni tawi la Afrika Michael Dunford alionya kwamba pembe la Afrika huenda likaendelea kushuhudia ukame na ukosefu wa chakula kwa muda mrefu. Hebu tupate alichokisema hapo awali.
Affecting up to 13 million people. Southern Ethiopia, northern Kenya and Somalia are impacted. Livestock are dying, crops are failing and populations are being forced. Is in the
Naam. Hivi sasa tunazungumza wakati ambapo serikali ama licha ya serikali kupitia kwa Wizara ya Mipango Maalum kusema kwamba inaweka mikakati kuhakikisha kwamba hali hii inadhibitiwa na misaada kupeanwa, hatujashuhudia uafiki wa mipango hii. Kurunzi inasema nini sasa? Hivi sasa tunashuhudia serikali ikiendelea kuwekeza na kuzungumzia masuala ya siasa na usalama, lakini swala la ukame na baa la njaa halijapewa kipaumbele. Watu na mifugo wanaendelea kukufa huku watoto wakishuhudia utapiamlo.
Umoja wa Mataifa haujawajibika kikamilifu, na iwapo kuna misaada inayotolewa basi ni kama tone la maji. Kurunzi inatoa mwito kwa serikali, mashirika husika na Umoja wa Mataifa kuliangazia swala hili hivi sasa, la sivyo sote tutajutia wakati hali hii itakapokuwa mbaya zaidi kiasi cha kutoidhibiti. Iwapo misaada na mbinu za kudhibiti hali hii zingetolewa basi ni sasa. Kurunzi imesema na haitachoka kuibua swala hili tena iwapo ama hadi pale suluhu ya kudumu imepatikana. Hiyo ndio Kurunzi kutoka hapa ndani ya LookUpTV, ikiwa hivi leo tunazungumzia swala lile la ukame katika pembe la Afrika na hususan kaskazini mwa Kenya na maeneo ya Somalia pamoja na kusini mwa Ethiopia. Watu wanaendelea kuathirika na mifugo, hata mifugo mingi kufa. Watoto wameshuhudia utapiamlo. Ni baadhi ya maswala ambayo hivi sasa yanakumba watu katika kaskazini mwa nchi yetu ya Kenya, huku serikali pamoja na viongozi hivi sasa wakiendelea kuangazia maswala ya siasa. Watu wengi wanaendelea kuumia. Kurunzi imesema hayo, na hayo utayapata hapa ndani ya LookUpTV, ikiwa ni kituo kinachoangazia maswala yanayokugusa moja kwa moja. Maana tumefanya hayo kwamba wewe Mkenya ama wewe ambaye tunakudhamini mpenzi mtazamaji uweze kupata na hata kuona yale ambayo yanayokugusa moja kwa moja, na hivi sasa tuweze kuiangazia na kuyaweka wazi ili kwamba tuweze kupata suluhu ya kudumu wakati ambapo